Hapa ndani studio kuna ugeni mnene kabisa, ugeni wa nguvu, ugeni mzuri kabisa, yani pambe. Maana siku zote mtu anapofikwa na mgeni anakuwa anasikia raha, basi na mimi pia ndo tayari nina raha. Sasa nataka wote niwasikie huko, mambo vipi?
Poa.
Mambo poa, mambo safi.
Mambo poa poa kabisa. Mambo safi kabisa.
We basi sawa, karibuni.
Asante sana, asante sana.
Asante.
Haya bwana, moja kwa moja msikilizaji, kama ambavyo umesikia ndo hivyo hivyo, niko na kwa mazuri kweli kweli, lakini na unaambiwa siku zote kwanza salamu ndio cha kwanza, na tumeshasalimiana vizuri. Moja kwa moja sasa tuanze kuzungumza yale mawili matatu ambayo imetufanya sisi tuwe pamoja hapa. Bishop Tito, niambie.
Safi vipi?
Safi kabisa, naona unazidi kung'aa tu mtoto wa kike, sio mabaya eh?
Mambo sio mabaya. Mungu anasaidia.
Unamshukuru Allah. Sasa kwa faida ya msikilizaji ambaye anasikiliza Mitikisiko ya Pwani Time, nataka kufahamu huyu mgeni ni nani na anatokea wapi?
Namshukuru kwa kweli. Mimi kwa majina naitwa Mwajuma Chaupepo, mtu na upepo wangu mjini. Hapo awali nilikuwa Coast Modern Taarabu, lakini kwa sasa hivi nimekuja hapa na kitu kingine cha tofauti kabisa.
We, Mwajuma cha upepo huyu.
Cha upepo.
Huyu sio cha baridi wala cha joto.
Upepo.
Ye cha upepo. Kwa nini ikawa cha upepo?
Cha upepo ni mashabiki wenyewe ndio wameamua niwe cha upepo. Kutokana na kazi yangu pale stejini wakasema huyu awe cha upepo.
Wameamua. Kwa kabla hatujafika mbali, tunataka kuongea haya leo ambayo ametuweka pamoja hapa. Hebu mpe msikilizaji historia yako kidogo, ulianzia wapi, ulianzajezaje, hivyo kidogo akufahamu, alafu tusonge mbele.
Mimi kwa historia yangu kwa ufupi, kama nilivyosema ni Mwajuma Chaupepo, lakini hapo awali Mwajuma Tego. Lakini mashabiki wakasema wewe sio Tego, wewe ni Chaupepo. Bendi nilianzia kufanyia kazi ni Coast Modern Taarabu, na nilikuwa hapo mpaka sasa hivi nilipotoka kuhamia katika muziki wa singeli na kuingia kwenye lebo ya Peak Time.
Aha. Kwa hiyo sasa hivi uko wapi?
Niko Peak Time Media
Ah.
lebo.
Okay. Mambo vipi huko lakini?
Mambo mazuri kabisa, ndio maana umeniona hapa.
Ndio maana nimekuona hapa. Una ujio gani mpya hivi sasa?
Yaani leo nimekuja kitofauti kabisa, maana sijaja na muziki tena wa taarabu. Nimekuja hapa na singeli.
Ndio.
Na singeli, lakini pia na EP mzima ya singeli. Lakini kwa leo hapa tutaachia nyimbo moja ambayo inaitwa Ndoa, lakini pia leo saa 12 jioni EP mzima itakuwa ipo katika mitandao yote ya kijamii.
Aha. Unataka kuniambia sasa hivi ndio umehamia kwenye singeli mazima ama imekaaje?
Kwa sasa hivi nitakuwa huko kwenye singeli, kwa taarabu sasa hivi nimestop kwanza.
Umestop. Kwa nini?
Kwa sababu tayari nimeshaingia kwenye uongozi mwingine na nipo kwenye lebo, tayari nimeshasajiliwa kwenye lebo. Kwa hiyo unajua ukishaingia tayari sehemu nyingine kila mtu ana mipango yake au mikakati yake. Kwa sasa hivi huku nitasimama kwanza taarabu, nitafanya kile kitu ambacho lebo yangu inataka, na sio tu inataka, mimi mwenyewe pia nakipenda. Sababu unaona nina kitu ndani yake, kwa nini nisifanye? Kwa maana yake ninafanya sio kwa sababu lebo imetaka, mimi pia nataka. Kwa mashabiki zangu wale walionizoea kule, basi na huku pia waje.
Wacha we. Na huko pia waje.
Kula ushibe.
Kwa nini kula ushibe?
Kwa sababu bila kula si kitu. Kwa sababu hata wewe dawada yako umeshakula tayari, unajua ukashiba.
We mimi napenda.
Ndio maana unafanya kazi. Ndio maana nikasema kula ushibe, kazi yako ngumu.
Aha, we. Haya mambo mazuri. Na hiyo ipi umesema ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo 7, lakini ya 8 ni kama bonus track.
Aha. Okay, hebu tuambie unaona utofauti gani ulivyokuwa kule kwenye taarab na sasa hivi unaimba singeli, kuna utofauti wowote?
Utofauti nimeuona kwa sababu kwanza mapokezi nimeyapata ni mazuri. Sababu kabla nyimbo sijaachia tulifanya place, kwa watu tu walivyoona place, kwa gumzo likawa, yani mambo akawa mengi, maneno mengi, na wengine unajua nyimbo niloimba ni ndoa. Nimezungumzia ndoa maana nimewagusa watu mtaani na kwenye mashughuli ambao watu wanaozesha. Kwa akasema nyimbo tunaitaka haraka sana. Kwa hiyo tukaanza kuiachia kwanza ndoa ili watu waipate, wafanyie mambo yao, afu leo tutaachia EP mzima.
Aha, we basi pambe haya patamu. Timu uliokuja nayo ni nani wako hawa?
Cha upepo kama cha upepo. Kwanza niseme sijaingia huko kwenye singeli kama nimekuja kubahatisha au nimekuja kujaribu, sijaja kujaribu. Ndio maana nimejipanga au tumejipanga na timu mzima. Ya designer wangu, lakini hapa pembeni yangu kulia kwangu kuna meneja, huku kuna makeup wangu, lakini pia nina madensa tumekuja nao na cameraman wangu yuko pale.
Wewe. Leo patakuwa patoshi hapa.
Yaani hapa pazito leo.
Wewe.
Wajipange.
Msikilizaji unaweza ukaingia ingia kule mwenzangu kule Instagram kule Times FM, muda si mrefu vitu vitatupiwa huko. Kwa hiyo kaa kwa mkao wa kula. Tushaambiwa na madensa wapo hapa. Leo pambe wallahi. Kwa tuna madensa, tuna viongozi, tuna makeup artist pale. Kwa jina makeup artist unaitwa nani?
Naitwa
Dorotea.
Dorotea. Wewe ndio unahakikisha makeup yake inakaa vizuri, wanja uko sawa.
Kila
Kwa hiyo kwa yeye kwa leo alivyotoka hapo sawa.
kwa leo nilivyotoka hapa ni imetulia.
Makeup yeye imetulia. Wewe ndio umeitengeneza. Ongea kwa sauti tukusikie shoga yangu wewe.
Mimi ndo nimeitengeneza.
Umeitengeneza pambe kwa rangi yake na kila kitu shwari. Anapenda makeup ya aina gani? Kuna mwingine anataka ile ionekane, mwingine anakuambia simple, yeye anapenda sana vipi?
Yaani kwa Chaupepo mimi nimepata mteja ambaye ni mzuri. Yaani utakachomfanyia wewe, yeye ndo analizika. Kwa hiyo mimi ndo najua leo nimwekea hivi, kesho nimwekea hivi.
We. Mambo yanakuwa poa. Na huku pia naona namulikwa hatari leo.
Yaani tumetimia, timu imetimia.
Mko full.
Tuko full kila kitu.
Safi kabisa. Ehe, kiongozi pale unaitwa nani?
Naitwa Omari OG.
Omar Oji, wewe ni nani kwa Chaupepo?
Ni meneja wa Chaupepo.
Meneja. Meneja kazi yake nini?
Meneja ni kama kumsimamia, yani kumsimamia kila kitu anachofanya Chaupepo.
Ah, sio mbishi mbishi hivi.
Amna, sio mbishi.
Mnaenda sawa.
Unachomwambia anafanya.
Na mimi usiniambie mimi nishaanza kwenye taarabu kwa ninajua kila kitu, achana na mie.
Amna, yuko sahihi kabisa.
Upitani nazo hizo.
Amna, sijawahi, sijui uko mbele.
Haya. Okay, ndugu zangu kule.
Mimi naitwa D Wine.
D Wine.
Yes, ni designer fashion na wa Chaupepo.
Wacha we. Ah, kwa ile cape alotia leo Chaupepo pale wewe ndio umedesign na nini?
Yeah, mimi ndo unyama wangu.
Sina eh?
Yeah, mimi ndo nimefanya unyama.
Ndio unyama mwingi huo umefanya wewe.
Yeah, si unajua Chaupepo sasa hivi anakuwa Mnyamwezi.
Ah. Namuona mimi nimeshtuka kwanza nilipoingia nikasemaje? Sasa mbona amekuja kwenye kipindi hiki cha taarabu, angekuja kwenye zege usiku ndio kuna Bongo Flava.
Yeah.
Yaani ukanisahau.
Ghafla nikasema sasa anakuja hiki sio Bongo Flava jamani. Kumbe unyamwezi umeamua kama visingeli humo.
Yaani kwa Mnyamwezi sasa hivi.
Yale mambo ya magauni tuachia sisi huku kina Warda.
Yaani sasa hivi ni nimewafungia kwanza.
We, ai unipe mie, si unaona kama ili hapa.
Nitakuletea udugu wangu.
Leo kama Ijumaa kama hii hapa.
Sijui itakutosha, basi naona mimi hapa.
Tutaangalia tunafanyaje. Niaje?
Mambo fresh.
Unaonaje raha kufanya au unajisikiaje kufanya kazi na Chaupepo?
Najisikia raha sana, najisikia raha sana kabisa. Kwa jina kwanza naitwa Tua, natokea Tanga, yani nimekuja kumsupport bibi Chaupepo.
Kwa hiyo wewe unaishi Tanga.
Ila kwa sasa nipo hapa busy kwa ajili ya Chaupepo.
Uko wapi? Ah, umesema unaitwa nani?
Naitwa Tua.
Tua. Tua kama tua ila sio roho tua ya mama. Haya. Kule. Piga kelele. Jamani, mmemiluzi kidogo. Aha. Hatari wallahi mmetisha. Da. Omari Tego.
Omari Tego mimi ni babangu, naweza kusema ndo babangu sababu ndo amenilea toka niko mdogo. Mpaka sasa hivi hapa watu wanamjua Chaupepo. Yeye ndo amenifundisha muziki, amenifundisha kila kitu, kuimba, kanifundisha maisha, unatakiwa uishi hivi, ukae na watu hivi mwanangu. Kwa ni babangu sababu amenilea yeye.
Asante sana. Basi tufanye hivi, tuondokeni na hili vibe la ndoa hapa kwa uzuri kabisa.
Wellness come to body.
Leo ndio leo, hayawi yamekuwa, naozesha mwanangu kakua, wapambe mtajijua, jamani chango langu linaniinua. Leo ndio leo, hayawi yamekuwa, naozesha mwanangu kakua, wapambe mtajijua, jamani chango langu linaniinua. DJ shika biti, ngoja kwanza utawaua, mwanangu kapendeza, akosei, Mungu bariki ndani ya ndoa mwanangu, sije kuteleza. Furaha ninayo, naozeshwa leo, misifa kibao, naveshwa vyeo.